Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Naam, ndugu yangu, tukiendelea katika kukumbushana, jana tuliangazia qiyamu Ramadhani. Leo insha Allah tutaangalia kaifia, vipi Mtume alivyokuwa katika kisimamo chake na alitarawehe, aliswali vipi au alikuwa yuko vipi katika masala ya ibada ya kusimama usiku. Hapa tukiangazia kwanza, Muislamu nafaa elewe kwamba tajuzu salatu tarawih awwal layl, yani inajuzu swala ya tarawih katika usiku wa kwanza kabisa. Wal afdal, lakini bora, yani swala bora ya tarawehe ama ya kisimamo, al afdal fi akhirih, yani ni pale ubora wake ni pale mwisho wa Ramadhani. Tutaendelea zaidi tujue kwa nini ni bora zaidi. Ukiangalia katika hadithi hii inayofuata asema kana Rasulu sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashara al-awakhir min Ramadhan, ilipokuwa ikiingia kumi la mwisho la Ramadhan, ahya layl, alikuwa akihuisha usiku, alikuwa ahya laila, alikuwa akihuisha ule usiku wa kumi la mwisho. Idha dakhala al-ashara al-awakhir min Ramadhani, ilikuwa ikiingia lile kumi la mwisho, basi ahya laila, alikuwa akihuisha ule usiku na ibada. Wa aiqadha ahla, na alikuwa akiwaamsha ahli zake, wake zake, watoto wake. Wajadda wa shadda almizara, na alikuwa akijitahidi na akikaza kile kikoi chake kama ilivyokuja katika nas. Lakini maanahu hadithi imepokelewa na Bukhari na Muslim. Wa shadda almizara maanahu kifayatun anil ijtihad fi ibada, yani inatosheleza kwamba ni shadda almizar, yani ilikuwa ni kujitahidi na kuongeza juhudi katika kufanya ibada. Yani kama ilikuwa kumi la kwanza anafanya hivi, kumi la mwisho anazidisha zaidi. Na hapa tukiangalia katika mafunzo yake Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema taharru lailatul qadr, yani itafuteni, jishughulisheni katika kuitafuta lailatul qadr fil witr, katika swala ya witri min ashri al-awakhir fi Ramadhani, katika lile kumi la mwisho la Ramadhani. Na ukiangalia ndugu yangu Muislamu, Waislamu inapoingia Ramadhani huwa wanapupa na juhudi ya kufanya ibada, misikiti inajaa. Lakini tukiingiliwa na kumi la pili, Waislamu wanaanza kuchoka, Waislamu wanaanza kurudi nyuma katika ibada, wanakuwa ni wanakuwa na kasal. Lakini hapa Mtume wetu anatuambia Waislamu ikifika ni kumi la mwisho wawe ni wenye kujitahidi, bali waitafute Lailatul Qadr katika kumi la mwisho katika swala zao za witri. Na hapa tunaangalia pia Mtume alikuwa akiingiliwa na kumi la mwisho, basi alikuwa akihuisha ule usiku wa Ramadhani, lile kumi la mwisho, akiwaamsha ahali zake, kuonyesha kwamba lile kumi la mwisho ndio haswa lenye kulengwa, lile kumi la mwisho ndio lenye kulengwa. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, kama tulivyotanguliza kwamba inajuzu swala tarawih pale mwanzo, usiku wa mwanzo kabisa, na ubora lakini wa salatu tarawih ni lile kumi la mwisho. Wa ila huna insha Allah sanaqif wa nas'alullah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa yaj'alna min almaqbulin wala yaj'alna min almaghdubi alayhim wala ad-dallin. Amin. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.